Watu walikuwa wameweka kwa mtandao ya kwamba Itumbi ametekwa nyara na anaenda kuuawa. Sasa wale wenye kutumana wakaingiza baridi, ndio huyu Kinoti akapigia officers akasema, mumeua yeye? Wakasema bado. Akasema, msiue, kimeuma, wacha tu atupwe pahali, muachane na yeye. Akatupwa pale Kasarani, vijana ya bodaboda wakamchukua wakampeleka hospitali pale Nairobi. Tukiwa hapa Kirinyaga tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu. Huyu kijana alikuwa amepangiwa kuuawa, si mnajua? Na amri ikatoka na Kinoti akatumana, akachukuliwa, akawekwa kwa gari. Akiwa pale kwa gari, wakampiga, wakamtoa makucha, wakamuumiza kwa magoti, wakamfanyia mambo ya kinyama. Akiwa pale kwa gari, askari wanaulizana, tumuue namna gani? Askari mmoja anasema wacha tuende pale kwa container iko hapa hill, tumpigie risasi hapo akwishi. Mwingine anasema hapana, hii kijana ni mbaya sana, wacha tupeleke Aberdare tutupe kwa fisi akuliwe na fisi. Mwingine anasema hapana, tupeleke River Yala. Lakini kwa sababu iko Mungu, watu walikuwa wameweka kwa mtandao ya kwamba Itumbi ametekwa nyara na anaenda kuuawa. Sasa wale wenye kutumana wakaingiza baridi, ndio huyu Kinoti akapigia officers akasema, mumeua yeye? Wakasema bado. Akasema, msiue, kimeuma, wacha tu atupwe pahali, muachane na yeye. Akatupwa pale Kasarani, vijana ya bodaboda wakamchukua wakampeleka hospitali pale Nairobi. Bishop, umesema tusameane, lakini mambo ingine roho yetu ni mzito. Mambo ingine ni mzito. Sasa huyu kijana wewe, na ni kijana mdogo ya hapa The Fathers, alikusaidia miaka yote, all the years, akakuunga mkono. Wewe unatoa agizo ati hii kijana aende auawe. Alafu wewe Bishop unatuambia okay, tutajaribu. Mimi nitajaribu. Rais wetu tayari amesamehea. Mimi ni gari niko na shida kidogo, lakini nitajaribu. Sababu umesema mzuri, tuangalie mbele, tuwashane na hii side mirror. Na hii side mirror mimi nikiangalia saa ingine nachanganyikiwa na ninakuwa na shida. Lakini mimi nataka tushukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya huyu kijana Dennis Itumbi. Kaa chini. Wapi Bwana Wanjau? Huyu Christopher Wanjau, mtoto wetu kutoka hapa Kiangai. Si mnajua yeye?